بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh Sunna lilimam al-Muzani rahimahullahu ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na kusoma sharh ya maneno al-musannif rahimahullah aliposema: والخلق ميتون بآجالهم عند نفاد أرزاقهم وانقطاع آثارهم، ثم هم بعد الضغطة في القبور مساءلون، وبعد البلا منشورون، ويوم القيامة إلى ربهم محشورون، وبعد البلا منشورون، ويوم القيامة إلى ربهم محشورون، ولدى العرض عليه محاسبون بحضرة الموازين ونشر صحف الدواوين، أحصاه الله ونسوه، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. قوله رحمه الله: ولدى العرض عليه محاسبون. العرض على الله جل جلاله والحساب ثابت بالكتاب والسنة والإجماع. Watu kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuhesabiwa ni jambo limethubutu katika Quran na Sunna, bali na ijma' ya Waislamu, kama qala ta'ala: fawarabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Na apa kwa Mola wako mlezi tutawauliza wote kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Walhisabu huwa itla'u al-ibadi ala a'malihim yawm al-qiyamah. Na hisab ni kule kuwaonyesha waja matendo yao siku ya kiyama. Wa huwa ala naw'aini, na hisab iko kwa namna mbili: al-'ardu wal-munaqasha. Al-'ardu bi an yakhluwa ar-rabb bi'abdihi al-mu'min fayuqarriruhu bidhunubihi hatta yuqirra wa ya'tarifa. Al-'ardu ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja na mja wake bila ya mtu yeyote kujua, bimaana ataweka kizuizi, hakuna yeyote atakayejua haya yanayojiri baina ya Allah na mja wake. Kwa hivyo itakuwa ni faragha baina ya Allah na mja wake mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala atambainishia madhambi yake na makosa yake, na mu'min kama yule atakiri na kukubali kwa yale makosa ameyafanya. Na huyu anayefanyiwa hivi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe makosa yake. Na kuna almunaqasha, wa man nuqisha udhiba, na atakayefanyiwa munaqasha ataadhibiwa. Bi an yusailahu Allah subhanahu wa ta'ala fi dhunubihi, limadha fa'alta. Ili ya kwanza ambiwa fa'alta kadha, bala ya rab, fa'alta kadha, bala ya rab. Huyu wa pili ambiwa limadha fa'alta kadha wa kwa nini umefanya jambo fulani.
Faman nuqisha alhisab udhiba, na yote atakayefanyiwa munakasha katika hisabu yake huyu ataadhibiwa, waliyadhu billah. Wa minan nasi man yadkhulu aljannata bila hisabin wala adhabin kama sahha dhalika anin nabii sallallahu alayhi wasallam. Na wapo katika watu ambao wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu kama ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasallallahu an yaj'alna minhum. Wa amma al-kuffaru fala yuhasabuna muhasabata man tuzanu hasanatuhu wa sayi'atuhu. Ama kuffar hawatahesabiwa kuhesabiwa kwa yule ambaye apimwa mema yake na maovu yake, li'annahu la hasanata lahum, kwa sababu hawana mema. Li'annahu la hasanati lahum, kwa sababu kuffar hawana mema, yao yote walionao ni maovu, na yale mema waliofanya washalipwa hapa duniani. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Walakin tu'addu alayhim a'maluhum, lakini watahesabiwa amali zao walizozifanya. Wayuqarraruna biha, na watabainishiwa wakiri. Wajzauna alaiha, na watalipwa kulingana na amali zao walizozifanya. Kwa hii ndiyo hali ya watu katika hisabu kwa kifupi. Qawluhu bihadrati almawazin. ذكر المصنف رحمه الله تعالى الميزان الذي ينصب يوم القيامة. نهابا المصنف رحمه الله ametaja mizani ambayo itawekwa siku ya kiyama kupima amali za watu. Na hii mizan huwa mizanun haqiqiyun wahidun lahu kifatan, ni mizani ya uhakika. Lahu kifatan, ina sehemu mbili, sehemu ya amal njema na sehemu ya maasi. Kwa hivyo ina sahani mbili za kuwekea zile amali zake. وجمع في قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. ونضع الموازين ikaja kwa wingi, mawazin mizani nyingi, ikaja kwa wingi mizani za uadilifu siku ya kiyama, hakuna yeyote atakayedhulumiwa chochote. Bi'tibari ma yuzanu alayhi, hapa ni kwa kuzingatia kile kinachopimwa juu yake. Fa innal a'mala tuzan, amal siku ya kiyama zitapimwa. Na hapa pia wako katika ahlul bid'a waliokanusha kwa madai ya kuwa amali zitapimwa vipi, sababu amali si kitu chaonekana, akili yetu yakataa. Kwa hivyo kwa kuwa akili yetu yakataa, hakuna mizani. Hii mizani iliyotajwa hapa maana yake nini? Wasema mizani iliyotajwa hapa maana yake ni uadilifu, maana yake ni uadilifu, lakini hakuna kitu chaitwa mizani. Wakakanusha mizani, jambo ambalo limetajwa katika Quran na sunna ya Mtume sallam na kwa ijmaa ya Waislamu, wao wakalikanusha. Na tunasema ijmaa kwa sababu ahlul bid'ah hawahesabiki katika kukhalifu ijmaa. Bimaana kwa mfano kuna ijmaa, akaja mmoja katika ahlul bid'ah akakhalifu ijmaa, hatusemi kuwa ile ijmaa imeondoka kwa sababu mu'tazili fulani amekataa. La, yeye haisabiki katika ile ijmaa. Fahamiana? Ndio maana wanaoviona wazungumzia ijmaa katika masaili ya aqida, wakati wapo katika ahlul bid'ah ambao wamekhalifu katika masail mengi katika aqida, bali wapo waliokhalifu hata katika asli ya dini la ilaha illa Allah. Katika ahlul bid'ah wako waliokhalifu mpaka katika maana ya la ilaha illa Allah, wapo katika ahlul bid'ah ambao wamekhalifu katika hilo. Kwa hivyo haiangaliwi Kuwa kuna mzushi fulani amesema jambo kadhaa, basi akakhalifu ijma', ikawa hakuna tena ijma'. La, ahlul bid'a waachiliwa mbali. Fa innal a'mala tuzan. Kwa hivyo imetajwa kwa wingi kwa sababu kuna vitu vingi vinavyopimwa katika mizani. Amal wa sahaif al-a'mali tuzanu aidan, nyaraka za amal pia zapimwa. Wayuzanu al-'abdu nafsuhu kadhalika, na yule mja pia yeye atapimwa, yule aliyefanya amal, kama ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu wa nashri suhufi ad-dawawin, nyaraka zile ambazo zimeandikwa amal walizozifanya wanadamu zitatawanywa siku hiyo, kila mmoja atapewa nyaraka zake za amali. Fatufarraqu as-suhufu وتفتح السجلات التي كتبت فيها الأعمال, zitagawanywa nyaraka za amal, kwa sijillat za nyaraka ambazo zimeandikwa amal, kila mmoja atapewa. فآخذ كتابه بيمينه وآخذ كتابه بشماله من وراء ظهره, kuna wale ambao watachukua vitabu vyao kwa mikono yao ya kuume, ya kulia, na kuna wale watachukua vitabu vyao kwa mikono ya kushoto, tena kwa nyuma ya migongo. Maana ule mkono utakunjwa kwa nyuma, apokee kwa nyuma ya nini, ya mgongo. Fayajidu al-abdu fiha ma amila min awwali hayatihi ila mautihi bikulli tafasilihi maktuban. Katika nyaraka hizi mja atayapata yote aliyofanya katika uhai wake, yote mpaka kufa kwake yameandikwa kwa tafsili ya ajabu sana, hakutawachwa kubwa wala dogo, limeandikwa pale ndani. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه, vitabu vikawekwa, watu wakapewa vitabu vyao, utawakuta wakosefu waovu wana hofu kwa vile vilivyomo ndani ya vitabu vyao. Wayaquluna ya wailatana, na watakuwa wakisema ole wetu, maangamivu juu yetu. Mali hadha alkitab, kina nini kitabu hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hiki hakiwachi kikubwa wala kidogo isipokuwa kimedhibitiwa ndani na kuhesabiwa. Wawajadu ma amilu hadira, wakapata kila walichokifanya kimo pale ndani. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako mlezi hamdhulumu mtu yoyote. Qawluhu ahsahu Allahu wa nasuhu, ay anna al'amilina qad nasu ma amiluhu fi dunya, lakin Allah azza wa jalla ahsahu wa huwa mujazihim alayhi. Waliotenda amali wamesahau yale walioyatenda hapa duniani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameyadhibiti na atawalipa kulingana na amali zao. Qala subhanahu wa ta'ala yawma yab'athuhum Allahu jami'a, siku ambayo Allah atawafufua wote. Fayunabbi'uhum bima amilu, kisha awajulishe kwa yale walioyatenda. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah ameyadhibiti yote waliyotenda na wao wameyasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid. قوله في يوم كان مقداره 50,000 سنة، أي وهذا اليوم هو يوم القيامة. Hii ni siku ya kiyama, siku urefu wake utakuwa ni miaka 50,000. Siku moja ya kiyama urefu wake ni miaka 50,000. وروى علي بن أبي طلحة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال هذا يوم القيامة جعله الله على الكافرين مقدار 50,000 سنة. Hii ni siku ya kiyama, Allah ameijalia kwa makafiri urefu wake ni 50,000 miaka 50,000. وأما المؤمنون فيكون هذا اليوم عليهم كقدر الوقت بين الظهر والعصر.
Ama kwa waumini siku hii Allah subhanahu wa ta'ala ataijalia urefu wake kwa wao ni kama wakati wa baina ya dhuhuri na alasiri, kama sahha ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala يوم القيامة كقدر ما بين الظهر والعصر, كما ilivyothubutu kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa siku ya kiyama kwa kadri ya baina ya dhuhuri na alasiri. والحديث صححه الألباني في سلسلة الأحاديث الصحيحة. قوله لو كان غير الله عز وجل الحاكم بين خلقه، والمعنى أن مقدار محاسبة الله عز وجل الخلق فيه ومعاقبته إياهم مقداره 50,000 سنة لو كان غير الله المحاسب. Maana ya maneno المصنف رحمه الله hapa ni kuwa kiwango cha Allah kuwahesabu waja wake na kuwaadhibu wale waovu ni kiwango cha miaka 50,000 lau kama si Allah anayewahesabu. Bimaana kwa sababu Allah ndiye anayewahesabu, zile siku zitaonekana ni chache. Na hii ni mojawapo wa maana ya hii aya waliotaja ahlu tafsir. قوله لكنه الله يلي الحكم بينهم بعدله بمقدار القائلة في الدنيا وهو أسرع الحاسبين. هذا القول ذكره بعض المفسرين. هنا قول أنبو ميتاج باذي وفسير وقرآن. وتقدم أنه على المؤمنين يكون بهذا القدر، وأما الكافرين فيكون مقداره 50,000 سنة. المصنف رحمه الله ni kuwa yeye ameenda kwa kauli ya kuwa haitokuwa urefu wa ile siku ni miaka 50,000, bali ingelikuwa ni mwingine anayewahesabu si Allah, ingelikuwa urefu ni huo. Na hii ni kauli katika kauli za mufassirin, lakini kauli sahihi wallahu a'lam kuwa urefu wa hii siku kwa makafiri ni miaka 50,000, ama kwa waumini ni kama kiwango cha wakati baina dhuhri na asri. قوله كما بدأه لهم من شقاوة وسعادة يومئذ يعودون، أي كما قدر للإنسان وكتب من المآل يعود، كما vile alivyoandikiwa mja katika Lawhul Mahfudh, kile alichoandikiwa mwisho wake ni wapi, basi atarejea huko. Imma an yakuna min ahli saadati au an yakuna min ahli shaqawa, imma atakuwa katika wale waliofaulu kama alivyoandikiwa, imma atakuwa katika wale walioangamia kama walivyoandikiwa. Kila mmoja atarejea kwa kile alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo, kwa sababu kila mmoja ashaandikiwa mahali pake, peponi na motoni. Kwa hivyo siku hiyo wale wa peponi watakwenda peponi na wa motoni watakwenda motoni. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kuna pote litakaloenda peponi na pote litakwenda motoni. Na hii aya yatisha, ndio kuona baadhi salaf walikuwa hii aya wanapoisoma hulia sana, ikawaathiri sana. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala alisoma hii aya akalia sana. Alipoulizwa akasema, nimesoma hii aya fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, na sijui mimi niko katika kundi lipi katika hao wawili, na hakuna hata mmoja wetu aweza kujua yuko katika kundi lipi. Kwa hii yatia hofu kwa yule ambaye moyo wake uko hai, hajui kule anakoelekea, je, enda peponi ama enda motoni. Sallallahu alaihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.